Umeanzia mbali mkoba, umekwenda mpaka kwa kina babu, mpaka kwa kina baba, mpaka sasa unatoka. Lakini kwa nini mkoba haukunichagua mimi? Umekwenda umezunguka, umeona kwako wewe ndio utue. Mimi nimeteseka sana mpaka kufika hali hii, nimekondeana namna hii kwa sababu tu nilikuwa sitamki ama sikuambiwa kutamka kwamba mkoba wenyewe ni Rashidi.
Anakimbia hapo, ushaanza mawenge yako.
Aweza akakimbia.
Usije ukatoroka hapo ukatusumbua. Sijui kama unanielewa. Kaa tuli hapo utulie.
Kwa hiyo Rashidi, mkoba ni wa kwako wewe, yaani umetaka hivyo, utaki hivyo, utauweka uvunguni, kwenye mchago, kwenye nini, hiyo juu yako wewe, lakini mkoba wa kwako wewe. Jibu.
Babu mkubwa.
Naam, nakusikia.
Babu mkubwa. Mimi mkoba kiukweli kabisa, na nilijua nilipokuja babu mkubwa utanisaidia kuhusu hili.
Ndio hivi nakusaidia.
Mimi mkoba siuhitaji wala huo uchawi siuhitaji.
Maneno gani sasa?
Babu, babu nisikilizeni. Huyo ni kaka yangu anaitwa kaka Rashidi, mimi naitwa Makubwa ambaye ni mdogo wake. Sasa kwenye familia tumezaliwa wawili tu, mimi na yeye. Sasa kama mtu hautaki mkoba, mnamlazimisha wa nini? Si mnipe mimi hapa nipo Mangube.
Wewe mkoba mwanangu haukutaki.
Mimi Mangube nipo na tunguli, kuna tunguli Mangube ambayo ilipo jina langu mimi. Sasa mbona mnipe mimi tu hapa niendelee na kazi ya mzee?
Mkoba umekukataa wewe, mkoba umekukataa, haukutaki wewe, haukutaki kabisa huo mkoba, kwa sababu wewe hapo ulipo hapo nimekukuta kwenye vigodoro kule, chichi waenda bangi wavuta wewe.
Ilisishini.
Leo uchukue mkoba, sisi utumalize, hatukupi mkoba. Yaani wewe ndio umefika hapo.
Sikiza maneno ya babu yako anazungumza. Mtu mzima katoka kwa sikiliza wanaozungumza kuje vizuri akilini hapo. Ehe.
Amwacheni bwana kama hataki. Simlazimishe.
Wasemaje?
Kwani hebu ngojeni kwanza. Huyu ana lengo lake, ana lake jambo. Anafurahi sana anapo kakake anaposema hataki mkoba, anataka achukue yeye. Ili toto mimi naona lina roho mbaya, anataka liumalize wenzake hili.
Aweza hii ataka kutuua huyu, huyu hata sumu za kukukorogea.
Hili bwana litafanya mambo mabaya mabaya makubwa na mazito. Limeng'ang'ania tu mkoba mimi, mkoba. Wewe mimi sitoi mkoba wala hawa watu hawatoi mkoba. Mkoba unatoka kule mizimu ndiyo iliyopendekeza wewe mwendawazimu. Haya mabangi yanakupeleka vibaya wewe mtoto na hayo mapombe.
Ah ah.
Ha.
Tumezaliwa wawili.
Ndio, zungumza. Kuzungumza unaruhusiwa.
Samahani. Babu kubwa, mpaka sasa una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 85.
Hiyo miaka 75, huo uhai na hiyo pumzi mpaka leo nani amekupa?
Maneno gani tunakwambia babu yako eh?
Amini.
Maneno gani tunakwambia?
Mwache mtoto basi. Mwache mtoto.
Ona mtu mzima namna hiyo.
Mama mdogo. Sasa mdogo mnampigia nini? Si mumwache mwenyewe hataki, kwa shida iko wapi?
Sio kama hataki, hana adabu.
Si hataki. Si hataki, mwacheni hataki.
Wewe inakuhusu nini?
Ah, hataki sasa msimlazimishe.
Huyu hapa hamumjui.
Juzi hapa nimeambiwa watu wa nje ya ndoa wanafanya taazimu hapa, wamjibu jeuri huyu. Katoka huko mpaka kumjibu jeuri, uogopa zote hivyo. Wewe mjinga nini?
Nimesema kwa sababu simuelewi huyu.
Na yote unayatafuta wewe.
Msikilize kuzungumza hapo.
Yote unayatafuta wewe. Kwa nini usitulie tu ukachukua mkoba mambo yakaisha?
Haya babu. Ninachosema wewe mkoba utauchukua. Na kama kweli wewe hutaki kuchukua mkoba, litakalokupata shauri yako, litakuhusu mwenyewe. Bora sisi, mimi na familia yangu tujinusuru.
Alhamdulillah.
Na ni leo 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 lile jua linakwenda kuzama.
Babu mkubwa, kama mimi Mungu ndo ananipa uhai, ananipa uzima na ninayemwamini ni Mungu.
Mimi ehe,
Ya kitanipata chochote na mkoba sitaki.
hivyo hivyo sema wewe,
Sitaki. Wewe Rashid wewe.
Wewe Rashidi wewe.
litakupata
Wewe Rashid.
Mkamate huyo, mtizame vile.
kubwa, nakwambia. Kama si kichaa wazimu au kugongwa na gari huko kabaki kilema, na huyo mabangi wako mkoba hatachukua yeye kamwe.
Rudi huko wewe.
Babu,